Tumeongea na mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya, amesema hivi kama.
Ya Chama cha Mapinduzi. Leo ulikuwa mchakato wa kutafuta madiwani ambao watawakilisha au kupata fursa ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kuja kuwakilisha katika udiwani katika kata zao. Na leo ilikuwa kata hapa ya Hazina au inaitwa Ving'awe. Hii ni kata ya Ving'awe, lakini leo alikuwa wagombea 13, na kati ya mmoja ambaye namuhoji sasa hivi naye alikuwa ni mgombea, naye ataniambia mchakato mzima jinsi ulivyokuwa na mambo namna yalivyoenda mpaka mwisho. Sijui unaonaje uchaguzi ulivyoenda? Kwanza unaweza kujitambulisha kwa jina na kusema uchaguzi umeendaje ndani ya kata ya Ving'awe CCM?
Kwa hiyo turudi nyumbani tutulie.
Kwa majina naitwa
Huu ni mchakato wa kura za maoni. Nyinyi kama wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, msajili maoni yenu.
kwamba uchaguzi
Baada ya hapo,
wa haki. Kwanza utaratibu uliofanyika kweli ni utaratibu mzuri kabisa ambao hauna shida, kwamba wagombea wanasimamia kwa idadi na kwa muda ule ambao tumekubaliana wote kwamba kila mmoja atamsaini kwa dakika 5, kila mmoja ameridhia na matokeo yaliyotokea.
majina yetu kata ya utatangaza majina kamati la ufunzi iliyogaiwa kamanda na nani
Okay, lilikuwa limeenda visemaje?
ya wilaya nayo
Huu mchakato wazi, je, kwako umekuwa vizuri au umekuathiri namna gani au umechapa chati namna gani?
itapitia majina nayo itatoa mapendekezo yake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ulikuwa wa kwanza, lakini ukajikuta hau.
Waweza kutuambia wananchi ili tupate kujua kwamba Chama cha Mapinduzi kimesimamia zoezi zima vizuri kabisa la uchaguzi kata ya Ving'awe kupata yule mwakilishi ambaye atawakilisha kata yetu ya Ving'awe.
Unaweza ukawa ulikuwa wa mwisho kukata kura, lakini ukapendekezwa. Kwa hiyo hivi vitu naomba vielewe na mzingatie.
Mchakato huu umeenda vizuri, si kwa wote kwa ujumla, si kama wagombea wote tumeridhia kwamba mchakato huu ni mzuri na utaratibu huu ambao tumejiwekea kama utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, utaratibu mzuri na uendelee kuwa wa uwazi wa kiasi hiki, kwa sababu kila mmoja na hata wapiga kura wanashukuru na kila mmoja anaridhia kuona matokeo yanavyoelekea katika mazingira ya usalama.
Kwa hiyo kamati ya siasa ya wilaya nayo itatoa maoni yake, itapeleka mkoani. Ikifika kule mkoa, nako kuna kamati ya siasa ya mkoa, na wenyewe nao watatoa mapendekezo yao na maoni yao, baadaye wanaturudishia kila mmoja. Baada ya kurudi kila mmoja, basi kwamba sasa wagombea wateuliwa kuwa wa diwani kata ya Ving'awe, wagombea wengi 13, lakini lazima patikane moja.
Sawa, nashukuru. Basi nilikuwa nimeshamhoji mtu mmoja ambaye alikuwa naye ni mgombea kati ya wale wagombea ambao 13 katika kata ya Ving'awe kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kuwa diwani basi wa kata ya Ving'awe, na zoezi zima la uchaguzi limeenda vyema nadhani, lakini huyu pia alikuwa ni mgombea, Bwana Emmanuel alikuwa ni mgombea kati ya wale wagombea 13, naye atatoa maoni yake na atasema nini ambacho kimeenda kufanyika na utaratibu ameuonaje kama Ima.
Kwa hiyo pale naombe sana wagombea, kata kuwa mlioko 11, basi tuungane kwa pamoja chama tuje tukashindane na wenzetu wa upande wa pili, lakini tukapatia ushindi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hii ndio sasa. Kwa hiyo niwaombe sana wajumbe tuwe watulivu hapa, tunapatikana mshindi bila kulipua maoni yetu.
Basi Ima, unaweza kusema nini wananchi wa Mpwapwa waweze jua zoezi zima jinsi ilivyoenda katika kata yetu ya Ving'awe kupitia Chama cha Mapinduzi mlivyoomba ridhaa.
Alikuwa 53, mimi namoja. CCM oye! Asanteni sana, tuendelee kusonga mbele.
Je, zoezi lilikuwaje na hadi kwenye kura zoezi lilikuwaje?
Zoezi limekwenda vizuri, tumejitokeza, tumeomba ridhaa kwa wajumbe waweze kutupatia ili tuweze kuwaletea maendeleo, sababu kama unavyojua kata yetu ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tuliojitokeza tumejitokeza kwa wingi. Pia zoezi la upigaji kura lilikuwa la wazi na la huru, lakini kwa sababu haya ni mapendekezo tu ya mchakato wa kumpata atakayeteuliwa kuleta hii nafasi, namshukuru Mungu tumemaliza salama salimini.
Zoezi unalionaje mwisho wake na mwanzo wake na mwisho jinsi lilivyokuwa? Je, kwako lilikupa fursa ya kujieleza vizuri, labda kutoa kile kitu ambacho ulitamani kata ya Ving'awe ibadilike? Je, ulipata huo wasaa mzuri kabisa kupitia nafasi uliyopewa leo?
Kwa kweli nilipata wasaa mzuri, nilijaribu kujieleza, kuelezea matatizo na changamoto zilizoko kwenye kata yetu, kujaribu kubadilisha, lakini waweke mtu mzuri ambaye atawaletea maendeleo kwa vitendo, sio maendeleo kwa maneno. Lakini wapiga kura ndio waamuzi, wajumbe wamenifanya mimi nimekuwa mshindi wa pili, na mshindi wa kwanza ni yule aliyekuwa anatetea kata yake, kapata kura 55, mimi nimepata kura 39. Kwa na pia mimi ni mara yangu ya kwanza kuingia, nilikuwa vingi sijavielewa. Wenzangu walikuwa, huyu mtu ambaye yuko madarakani alikuwa na nafasi kubwa ya kuomba, walikuwa na uwezo wa kuomba na nguvu, lakini sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kuomba, tulikuwa tunafuata sheria na kanuni na taratibu za chama. Kwa muda mwingi tulikuwa tunakaa matatizo. Kwa matokeo uliyoyaona hapo, mimi sijayapigania sana kutafuta, ila nilisubiri wapiga kura nije niwaambie kile nitakachowafanyia baada ya kunipa ridhaa au wakishanikubali wakiniamini. Kwa matapo ndo kama unavyoyaona. Tunashukuru, tunasubiri vikao vya kamati mbalimbali za chama vitaendelea, na mtu atakayerudishwa jina lake kuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi tutashirikiana naye, kwa sababu Chama cha Mapinduzi Ndiyo chama madhubuti na thabiti kinachoaminiwa na wananchi kushika hii dola.
Sawa.
Kwa mimi imani yangu kubwa iko kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini pia nitaendelea kuunga mkono na mtu yeyote atakayekuja kwa ajili ya kutetea maslahi ya chama.
Sawa, nikushukuru Bwana Ima kwa kunipa ushirikiano ndani ya Mpwapwa Yetu TV. Hii ni Mpwapwa TV, basi endelea kuwa nasi tukiendelea kupa matukio mbalimbali yanayohusu wilaya yetu ya Mpwapwa, pia pamoja na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ya uchaguzi. Endelea kuwa nasi, subscribe katika chaneli yetu ya Mpwapwa TV ili uweze kupata mambo mbalimbali ambayo yanaizungumzia Mpwapwa yetu ilivyokuwa nzuri. Basi endelea kuwa nasi, ulikuwa nami Baraka Nason, pia upo na mpiga picha wetu au kameramani Steve. Endelea kuwa nasi.